Hizi ndizo nyakati tunafanya kwa malengo, sio kwa bahati, kuskas o mpaka nyanda za kati.
Nyakati zetu. Ooh, yeah. Nyakati zetu.
Karibu katika makala ya nyakati zetu, na leo tunaangalia ni kwa namna gani kabila la Kichaga linadumisha tamaduni zao hapa nchini Tanzania, ambapo kabila la Kichaga ni maarufu kutokana na tabia, tamaduni zao. Tutapata kusikia na kutoa mifano halisi.
Nyakati zetu.
Kiyowe na ikyo kishaka kishete kiyowe.
Lengo ni katika kutafuta maisha.
Ibada sana, umeona. Lakini kitu tunapendelea ni desturi yetu ni pombe, umeona.
Kwa hiyo issue ya ubinafsi ni kulingana na mtu mwenyewe jinsi alivyo moyoni mwake.
Kuna matabaka mengi sana ya Wachaga na yote haya yana lengo la kupambana na umaskini. Tunayo makabila tofauti tofauti na Wachaga wenyewe pia. Tunaye kijana ambaye anafahamu historia kiundani ya Wachaga. Jina langu ni Munir Mohamedy, pia niko na mwenzangu Melissa Michael.
Nyakati zetu.
Wachaga ni kabila la Kibantu linalopatikana kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro. Wachaga wanajishughulisha na kilimo cha viazi, ndizi na pia kahawa. Zao la kahawa lilianzishwa na wakoloni karne ya 19 na kuendelezwa hadi leo kama zao la biashara. Pia Wachaga wanajihusisha na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo ili kupata samadi ya kurutubisha mashamba, nyama pamoja na maziwa. Kabla ya yote, tulitamani kusikia makabila tofauti tofauti wanalizungumzia vipi kabila la Kichaga. Melissa Michael anakuletea moja kwa moja.
Naitwa Vicenti Rajabu, ni mzaliwa wa Singida, niko Machame.
Ehe, unaweza kutuambia unawachukuliaje Wachaga ambao unaishi nao hapa?
Wachaga mimi ninavyowachukulia, nilivyoishi nao tangia nilipofika hapa, naona ni watu ambao wana mila zao tofauti na zetu. Kwa mfano Wachaga huwa wanapenda sana kama miezi ya 12 hivyo wakiwa kwao, wakiwa mikoa mingine, huwa wanapenda sana kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni Wachaga ni watu ambao wanapenda sana kurudi makwao kuja kusherehekea sikukuu na wenzao, kama vile familia nini, kujumuika pamoja. Ni watu ambao wanapenda sana kuheshimu mila zao.
Je, ni tabia gani za Wachaga ambazo unaona ni tofauti na zingine ukiacha kurudi nyumbani ya siku za mwisho mwisho wa mwaka?
Tabia ya kwanza kama kitu ambacho kilichonishangaza mimi nilivyoona kwenye sherehe, huwa sana wanapenda kuchinja mbuzi. Wanachinja mbuzi wanaifanya kama ndafu, wanaiwekea majani mdomoni. Ndio kitu kilichonishangaza sana kwa Wachaga.
Kwa jina naitwa Juma Saidi, natokea Tanga, wilaya Lushoto. Niko Uchagani Machame. Ila kuna utofauti naona kati ya Wachaga na sisi watu wakuja huku, kwa sababu kuna yule yani wanatuita wakuja, yani wanatutenga. Hata unapokuwa unatokea matatizo, asilimia kubwa wanakimbilia sisi ndio tunafanya matukio, wakati sisi ni watu wema, tunafanya shughuli zetu nini, vitu kama hivyo.
Na je, unadhani ni tabia gani ambazo zipo kwa Wachaga ambapo kwingine hujawahi kuziona au kule Tanga hujawahi kuziona?
Kitu ambacho nimekiona ni binafsi. Binafsi, kwa sababu sehemu yoyote inatokana, sehemu yoyote inapokuwa na watu changanyikeni ndio maendeleo yanapotokea. Lakini sehemu kama hiyo Uchagani huwezi uziwa kiwanja, pia huwezi pata labda room ya kufanya biashara, lazima watakufanyia mbinu yoyote utatoka. Umeelewa? Na ile ubinafsi kuwa unapopata tatizo, kwa mfano kama kuna kipindi nilipata tatizo, nikaja mpaka kwa mtendaji, nikaambiwa bwana, tatizo lako peleka upareni. Kwa hiyo nilishindwa kufanya jinsi yoyote, ikabidi tu nitulie niendelee kupambana hali ya, ila nikaona wamenitenga.
Ni tatizo gani ambayo ulipata?
Niliibiwaga na jamaa mmoja hivi, na pia katika kuibiwa mimi nikavunga kwanza, nikaambiwa nitafute kwanza mwizi wangu. Mwenyekiti kaniambia mtafute taratibu, nikapambana nikampata, kumbe ni mtu tu nilikuwa nakaa naye mwanzo, ila baada ya kuhama akanigeuka. Sasa baadaye akaja akaiba tena Uchaga kwa hao Wachaga. Sasa alipokamatwa na mimi nikaitwa, nikamwambia wewe ndio yule mwizi? Nikamwambia ndio. Baada ya kuja kwa mtendaji, mtendaji mimi wakanitenga kabisa. Unakuta hata mikutano wanaoiweka asilimia kubwa hawapendi kuongea lugha ya taifa, yaani wanaongelea kilugha chao. So unakuta wengine tunashindwa kujua kwamba kitu wanachoongelea ni nini, kwa sababu wanaongea kilugha. So unakuta moja moja ndio wanaongea Kiswahili.
Okay, kwa jina naitwa Loke Nelson Moshi, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja Machame. Yeah, tumekuja kucelebrate Christmas.
My grandma na wengine. Yeah.
Na je, ni kitu ambacho tangia ukuaji mnafanya hii au nataka kujua mmeanza lini?
Ndio hivyo, sisi toka tumezaliwa tumezoeshwa hivyo. Christmas tunakuja kwa bibi. Yeah, ndio kama hivyo.
Mi naitwa Karisma Omari, natokea Moshi. Mi ninavyoona Wachaga, yani naona kama wamejitenga, hawapendi kuoa labda kabila lingine, au hawataki kuambiwa chochote kuhusu mila zao, yani wao wako juu hivyo hivyo.
Mimi naitwa Jenifa, nimetokea Babati. Kwa jinsi ya kuchukulia Wachaga, kama mwisho wa mwaka wapenda naenda kwao, wakwao kote kwa vijijini. Alafu kingine yani kwa Wachaga ninachochukulia, wapenda sana watoto. Kwa mfano akioa mwanamke, anapenda mtoto wa kwanza atakaye mzaa mtoto wa kiume.
Mimi ni Mohamedy Bakari katika mkoa wa Kilimanjaro na Wachaga. Huu ni mwaka wa 24. Kila Wachaga ina maana wana asili yao. Mfano wa Machame katika maisha yao jinsi wanavyoishi, na hawachagui ni biashara gani ya kufanya, bora ina maana wenyewe wajue kwamba wanafanya biashara. Wakibosho kwanza katika maisha yao, Mkibosho na Machame ina maana nyumba zao pia hazipeani, hawaelekezani milango, lazima wapeane migongo kwa sababu hawa watu hawaelewani, japo ni Wachaga. Wakibosho hawa ni wafanyabiashara na biashara yao kubwa katika mkoa huu wa Kilimanjaro, wao ni wafanyabiashara wa kuuza nyama, yani mabucha. Nimejaribu tena kutembea, Warombo huwa wanapenda kunyenyuana sana, na biashara kuu ina maana huwa wanauza, wanapenda kufungua maduka, na katika maduka mengi hapa katika mkoa wa Kilimanjaro ni ya Warombo, na huwa wanapenda kunyenyuana.
Pia tulipata nafasi ya kujua wanajitetea vipi na kuelezea vipi kabila lao kama Wachaga.
Naitwa Frida Swai kutoka Machame. Hapa tuko katika kitongoji cha Nkwakundu, kata ya Machame, wilaya Hai, nao mkoa ni Kilimanjaro. Sisi kama Wachaga kusema kweli huwa tuna kama kasumba moja hivi. Tunapenda, wanasema kwamba Wachaga tunapenda pesa. Lakini sio kwamba tunapenda pesa, kwamba Wachaga ni watu ambao ni wachakarikaji. Kwa hiyo pia hata katika mafanikio tunakuwa mstari wa mbele kupata mafanikio. Ndio maana ikatengenezeka dhana kwamba Wachaga tunapenda pesa, lakini sio kweli. Issue ni kwamba sisi Wachaga tunapenda kutafuta pesa, tunafanya kazi, tunafanya biashara, wengine wameajiriwa serikalini na tunapata mafanikio kwa haraka. Pia ni watu ambao tunapenda kushirikiana na watu, kwa hiyo tunapata zile idea mbalimbali kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana kidogo tunaonekana tuko mstari wa mbele.
Unadhani kwa nini ukienda sehemu wanasema kila sehemu unayoenda lazima utakuta Mchaga, na kama uko sehemu ambayo hamna Mchaga basi hama hiyo sehemu?
Ndio maana nakwambia Wachaga ni watu ambao tunapenda kutafuta pesa. Kwa hiyo Mchaga anaona ni bora niende sehemu fulani, labda niende Arusha, niende Dar es Salaam, niende Mwanza, niende Mbeya. Lengo ni katika kutafuta maisha. Na sehemu ambapo Mchaga yupo ni lazima utapata maendeleo, kwa sababu Mchaga anaona mbali. Anaona mbali. Kwa hiyo pia anaweza akakubadilisha kimawazo kwamba labda tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo popote Mchaga alipo lazima kuna maendeleo.
Umesema Mchaga anaona mbali, kivipi yani?
Anaona mbali kwamba anaweza akaenda mahali akakuta sehemu labda imepoa, hakuna duka, hakuna biashara yoyote inayofanyika, lakini Mchaga akifika pale anafanya mabadiliko. Ndio maana ya kwamba Mchaga anaona mbali.
Sawa. Dakika chache zilizopita nimetoka kuongea na kijana, yeye ni Wakuja vile vile, akatuambia kwamba Wachaga wana kitu fulani kinaitwa ubinafsi. Unaweza kutuambiaje?
Ishu ya ubinafsi sio kwa Wachaga peke yake. Kila mtu ni kulingana na jinsi alivyozaliwa yeye mwenyewe. Na anaweza akawa pia mtu ni Mmasai, ni Mzaramo, ni Mpogoro, pia akawa na ile hali ya ubinafsi, au mwingine akawa na hali ile ya kupenda kushirikiana na watu. Kwa hiyo ishu ya ubinafsi ni kulingana na mtu mwenyewe jinsi alivyo moyoni mwake.
Mi naitwa kwa jina kabisa la kuzaliwa naitwa Thomas Daniel Swai. Mi ni Mmachame. Wamachame tunachopendelea sana sana ni pombe, mbege, nini, ibada sana, umeona. Lakini kitu tunapendelea ni desturi yetu ni pombe, umeona. Na tunapendelea, yani tunapendaga mandhari nzuri nini, ushaelewa hapo.
Naitwa Alekafuma Mushi. Mimi ni Mchaga kutoka Machame. Wachaga naweza kuwazungumzia kwamba ni watu ambao sifa yao kubwa wanaheshimu sana na kuthamini nyumbani kwao. Ndio maana utaona hata wakati wa sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya, mtu atajitahidi ajibane ili aweze kufika nyumbani kwao ambao ni kijijini, aonane na ndugu zake, wakae pamoja.
Na
Mkirudi nyumbani msimu wa sikukuu ni kitu gani hasa mnakuwa mnakifanya?
Jambo kubwa ni kukaa, kama ni siku za ibada, watu tunaenda kanisani, tunasali. Tukishatoka tutakuja nyumbani kwako, utaita majirani zako, ndugu wale wa karibu, kama ni chakula cha mchana au cha usiku au mbege. Mbege ni kinywaji kinachoheshimika sana kwa Wachaga na ndo kinywaji chao kikuu.
Kuna msemo unasema kwamba Wachaga wanaenda kuhesabiwa. Je, ni kweli kwamba Wachaga wakirudi nyumbani msimu wa sikukuu wanahesabiwa?
Hamna kitu kama hicho.
Bali sasa huu msemo umetokea wapi kama sio kweli?
Unajua kuna makabila mengine kwanza nyumbani kwao huwa hawaendi mpaka wakati wa msiba ndo wanakwenda. Kwa hiyo sasa wanashindwa kuelewa kwa nini Wachaga kila mwaka wanaenda nyumbani kwao. Wamejenga imani kwamba wanaenda kuhesabiwa. Hapana, Mchaga nyumbani kwake ni anathamini kwenda nyumbani mwisho wa mwaka. Hamna cha kuhesabiwa wala cha nini. Na pia kuna wengine huwa wanasema kwamba Wachaga wanaenda Moshi kutambika. Hakuna. Pia lengo lingine la Wachaga kwenda nyumbani ni kuwafundisha watoto wao kuwa na utamaduni wa kwenda nyumbani. Kwa sababu mfano wewe mzazi ukiwa hauendi, mtoto wako hawezi kuwa na mazoea ya kwenda. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine ya Mchaga yeye kila mwaka kwenda nyumbani, kuwafundisha watoto nao wawe na mazoea. Hata siku wazazi hawapo wamefariki, watoto watakuwa tayari walishajenga ile na wanajua sisi kwenda nyumbani ni kitu cha muhimu na cha lazima.
Je, ni tabia gani zingine ambazo unaona kwa Wachaga ziko tofauti na kabila zingine?
Wachaga kwanza ni wastaarabu, wamesoma, alafu wamesoma, ni watu wameenda shule. Hata ukienda vijijini kwao tofauti na vijiji vingine, utakuta kila mtu anakaa nyumba kwanza nyumbani zao, nyumbani kwao wamejenga vizuri, nyumba safi, hata kama ni ndogo lakini nzuri, alafu ni kusafi, ni kijijini lakini huwezi kuamini. Mazingira ni mazuri, wanapenda miti, wanapenda usafi. Yaani wako smart kwa kweli.
Inasemekana kwamba baadhi ya Wachaga wana vichembechembe vya ubinafsi. Je, unaweza kuzungumziaje hili ukiwa kama ni Mchaga?
Mimi nafikiri swala la ubinafsi sio kwa Mchaga tu, makabila yote yana ubinafsi. Kuna vitu vinavyoonekana. Mfano wewe Mchaga ukienda labda kwa Wanyakyusa, utaona kabisa wamekaa wanaongea kikabila Kinyakyusa. Sasa kama ni Mchaga utachukulia, mbona binafsi hawaongei Kiswahili, wanaongea Kinyakyusa. Hivyo hivyo na Mchaga akiwa nyumbani kwake anaongea Kichaga. Mfano wewe ambaye sio Mchaga ukiona wanaongea utasema wao ni binafsi, lakini sio swala la ubinafsi, swala ambalo liko kwa makabila yote. Wanapokutana wao kama wao, mazungumzo yao wanapenda kuongea kwa lugha zao. Sasa ule sio ubinafsi, ni kudumisha lugha zao.
Melissa, hivi unafahamu kuolewa na mchekeshaji haina maana utakuwa na furaha?
Ehe, niambie. Kwa nini nasema hivyo?
Utapata furaha pale utakapokuwa na chaguo sahihi. Vipi, umeshapata chaguo sahihi?
Hayakuhusu.
Hizi ndizo nyakati tunafanya kwa malengo, sio kwa bahati, kuskas o mpaka nyanda za kati.
Nyakati zetu. Ooh, yeah. Nyakati zetu.
Pia nilizungumza na kijana Edmond Nyari mwenye umri wa miaka 23 ambaye anayefahamu zaidi historia ya Wachaga, na swali langu kwake ni tofauti kati ya makundi ya Wachaga ni ipi?
Kwanza kabisa ni lugha. Lugha, unajua mtu wa Rombo kule, sijui kama wewe ni Mrombo, watu wa Rombo kule salamu ya asubuhi wanasema chame chambe, chame chambe. Huku tunasema neantombe, neantombe, good morning sir. Kule wanasema good morning sir, chame chambe, good morning sir kwa Rombo. Kwa upande wa Machame huku tunasema neantombe, good morning sir. Unaona? Kwa hiyo sasa mbe inawakilisha mwanaume, na kule pia wanasema chame chambe mbe. Kwa hiyo wakisema chame chambe, sababu tunajua chame cha ni good morning. Unaona pale basi tunasema mbe, basi wamenisalimia, then unaitikia. Lakini pale ni kwamba kuna vitu ambavyo hatuelewani kabisa. Unaona? Kwa mfano sisi tunavyoita ng'ombe, kule wanaita nkoshe. Unaona?
Ni mna maana ni ng'ombe.
Nkoshe. Ni ng'ombe, unaona? Kwa hiyo tunaelewana, kuna baadhi ya vitu, kwa mfano ile salamu ya asubuhi tunaelewana kidogo kwa mbali, lakini kama hii wanavyoita nkoshe kule tunavyosema ng'ombe hapa, hapo inakuwa hatuelewani, unaona? Kwa hiyo tunaelewana. Kwa hiyo pale kuna utofauti wa lugha, ni lugha. Na pia kuna tofauti kidogo ya mila, kama vile sisi, unajua sisi tunaamini kwamba kulala, unajua kwa upande wa kulala si waga tunasema kwamba tunalala kwa kuelekea kaskazini. Tunalala kwa kuelekea kaskazini kwa sababu tunasema kwamba ukilala kwa kuelekea kule kusini kule unakuwa umeenda kinyume na yale maadili. Unaona? Kwa sababu ndio maana unaambiwa kwamba ukilala kwa kuelekea kusini, yaani hapo wewe unajikutanisha na ile mizimu iliyopita. Ndio maana mtu unajua huku Machame kama Machame, hii mila yetu imetuathiri kidogo. Kwa sababu ukilala kuelekea kusini lazima uote ndoto fulani hivi mbaya sana.
Unaota kama vile hata umekutana hata na babu yako ambaye ashakufaga miaka mingi huko.
Kwa kulala tu vibaya.
Kwa kulala tu kusini hivi. Lakini kulala kaskazini huko unaota tu, au unaweza usiote kabisa. Lakini
Yaani nyie ni Wachaga wa Machame ndo mnaota.
ndio tunaota hivyo. Lakini wa Kibosho kule, I mean wa Rombo kule, wale wanaweza kalala style yote ile. Ukikutana naye tena ukimuelezea hivyo anakuambia huo ni unaniambia nini bwana wewe? Hiyo hapo ndo tumetofautiana kwenye issue kama.
Na mmesimamia vizuri katika kulala.
Tumeisimamia vizuri na ndio maana tukienda kinyume tunaathirika. Tunapata madhara.
Nyakati zetu.
Tofauti na kulala na kuongea, kitu kingine ambacho kinawatofautisha ni nini?
Kitu kingine ni kwamba unajua wale mijamaa kwamba ni wao wamepakana sana na Kenya. Unaona? Kwa pale kuna kitu kama vile tunasema ni mwingiliano mbaya wa kiutamaduni. Sababu unajua wale mijamaa wako karibu sana na Kenya. Ukitaka kwenda Kenya lazima upitie Rombo kule, alafu ukatokee kuna sehemu panaitwa Chala kule, Chala then unaingia Taveta, unaingia Kenya. Kwa wako karibu sana. Sisi ndio tumepakana na Kenya, lakini mlima unatusaidia si kuna beria kubwa sana. Lakini kule hamna beria kubwa. Lakini kule ukienda kule wengi sana wameathiriwa na kwamba wana ubinafsi. Kuna ubinafsi fulani. Sio kwamba naongelea ubinafsi kwamba kwa ubaya, hapana, lakini kuna kama sisi tulivyozoea kwamba mtu akipata shida tunashirikiana tunamaliza ile tatizo. Kule utapambana na hali yako. Unaona? Kule ni kwamba yani kuna kwamba yani ukipata shida utaitatua wewe mwenyewe na ndugu zako. Hamna mtu wa nje atakaye kuja upambana na hali yako.
Mpambana na hali yako.
Hamna mtu wa nje atakaye kuja kusolve hilo tatizo lako.
Okay, sawa, tofauti zenu. Sasa kipi kinaweka labda pamoja, mahusiano yenu yakoje?
Aha, kinachotuweka pamoja sisi kwanza kabisa ni biashara. Unaona? Kwa sababu sisi kama wa Rombo na wa Machame waga tunakutana sana sana mjini, sio huku, hawaji huku kwetu wala tuende kule kwao, lakini tunakutana tu mjini. Pale ndio tunapokutanika. Kibiashara tunaendana sana kwa sababu Mrombo achezei hela wala Machame achezei hela. Pale ndio tunapowezana sasa. Ukienda kwenye duka la Machame lazima umkute amemwajiri Mrombo huko mjini huko, au tofauti na hivyo utakuta amemwajiri Machame mwenzake. Wakibosho bado still bado kuna ule mgogoro fulani. Ndio maana sisi na Warombo tunaendana sana kwa sababu hamna mgogoro wowote ule kati yetu sisi na Warombo. Kwa hiyo kwenye biashara tunashirikiana sana kwa pamoja tukikutana nje hapa. Na pia kuna ile unajua tukikutana kule, kwa sababu unajua Wachaga kama Wachaga wakikutana sehemu uaga hawataki kuingiza kabila lingine lolote lile. Kwa mfano labda Wanyakyusa, kwa mfano labda Masai hawezi akaingilia. Unaona kama kuna mpangilio fulani hivi, hawataki kumhusisha mtu mwingine yeyote. Kwa upande wa Wachaga sana sana Mrombo na Machame. Lakini Mkibosho ni rahisi sana kumruhusu mtu wa pembeni kuingilia kitu ambacho mlikuwa mmepangilia. Sasa kwenye masuala ya kiuchumi au biashara naweza nikasema. Kwa hiyo si mahusiano yetu sana sana yako kwenye masuala ya kibiashara.
Katika masuala zima la ndoa,
Aha, ndoa.
ndoa zinakuwaje za Wachaga wa Machame, wa Rombo, wa Kibosho?
Hapo kwenye ndoa ndio sehemu ambayo tumefanana wote kwa pamoja. Unaona? Taarifa inaanza kwanza kwenda kwa upande wa mume. Wazazi wa mume lazima kwanza wao anajua kwamba ule jamaa anaoa kutoka kwenye familia fulani. Unaona? Ya kwa mwanamke haina shida, sababu akija kwetu sisi kama familia yetu iko mbaya au nini haihusiani na kwao, unaona? Lakini huyu akija kwetu lazima ile swala ambalo liko kwao lazima lije kwetu, unaona? Sababu tuko wote tutaishi forever kwa pamoja, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kwamba ni wazazi wa upande wangu mimi lazima wajue familia yao kwa undani wako vipi, au watu tabia yao wako vipi. Na tunasema natural behavior yao. Kwa sababu kama
Okay, ni kitu gani labda kilichopelekea hadi kukatokea matabaka?
aha, kwanza unajua kwanza kuundika kwa makabila kulitokana na kwamba unajua kabila la Wachaga. Wachaga ni watu ambao asili yao ni kama Wabantu. Unaona? Wabantu ambao walikuwa wanahama kutokana na unajua Wachaga kama Wachaga wenyewe wamejihusisha kwenye masuala ya ufugaji na ukulima. Kwa hiyo katika kuhama kwao kulikuwa kunatokana na kwamba walikuwa sana sana nia yao wao kama wao ni kutafuta ardhi nzuri ambayo wataweza wakalima mazao yao, unaona, mazao ya chakula na pia kufuga wale wanyama ambao wanawafuga. Sababu shughuli kubwa ya Wachaga ni kilimo na ufugaji. Unaona.
Kilimo na ufugaji. Kwa hiyo sasa wao nia yao kwamba sana sana ya kuhama ilikuwa ni kutafuta malisho ya wanyama wao na pia sehemu nzuri ambayo wataweza kulima na kupata mazao yao ya vyakula.
Ni mazao gani ambao wanalima?
Sana sana ni migomba na kahawa. Ndizi naweza nikasema sio migomba, no, ni ndizi na kahawa, kwa sababu ndizi ndio chakula chetu kikuu, unaona, na kahawa.
Mm.
Na kuna aina mbili za kahawa.
Mhm. Mm.
Kuna kahawa ambayo inaitwa Arabica coffee kwa Kiingereza naweza nikasema, lakini inaitwa Arabica coffee, na kuna coffee robusta ambayo ni kahawa inaitwa robusta.
Mhm.
Unaona. Ambapo sasa kwenye coffee robusta na coffee arabica sisi tumeamua kwamba tunalima coffee arabica kwa sababu ile coffee arabica ndio rahisi zaidi kulima na kuitake care. Unaona? Sababu tunaweza sababu unajua ile kahawa sana sana uwaga haihitaji joto kubwa sana wala haihitaji jua sana. Unaona? Ndio maana kwa sababu sisi huko kwenye highland huku hivi unajua tuko kwenye high elevation, kwa hiyo kiwango cha joto ni kidogo. Kwa hiyo sasa ile coffee robusta arabica uwaga inapenda sana haya mazingira huku juu. Na pia ndizi.
Okay. Okay, na ni wanyama gani ambao Wachaga wanafuga?
Ni ng'ombe, mbuzi na kuku. Tunafuga ng'ombe, mbuzi na kuku.
Ng'ombe wa maziwa au wa nyama?
Ni ng'ombe sana sana wa maziwa, kwa sababu unajua Wachaga ni wafanyabiashara wazuri. Unaweza ukajua hata wewe mwenyewe Wachaga tunawaita ubiquitous. Unaweza ukawakuta sehemu nyingine tofauti hata na Kilimanjaro, unaweza ukawakuta hata Kenya, ukawakuta Dar, ukawakuta Morogoro na sehemu nyingine hizo nyingi. Wafanyabiashara wengi sana hapa Machame ni wafanyabiashara wa maziwa kwa sababu wanafuga ng'ombe. Unaona? Kwa sababu tukishakamua tunakusanya maziwa yetu pamoja and then tunaenda kuuza kwenye sehemu za mjini mjini hivi. Alafu huko mjini mjini huko wanaenda nao pia wanaenda kuuza kwenye mikoa mingine ambayo huwa hawafugi ng'ombe na mbuzi. Na pia kuku tunawafuga kwa ajili ya kupata mayai. Mayai ambayo tunauza pia mjini na pia tunatumia nyumbani. Ingawa sisi watumiaji wazuri sana wa mayai, lakini tunauza kwenye mikoa mingine ambayo huwa hawafugi.
Vipi kuhusiana na kondoo?
Kondoo huwa tunawafuga pia, mbuzi tunawafuga pia, lakini mbuzi sana sana huwaga tunawafuga sio kibiashara, hapana. Unajua kila mwisho wa mwaka kama sasa hivi wanavyokuja nyumbani hivi huwaga kuna issue inaitwaga tunasemaga ni kutoa kama vile sadaka au tunasherehekea na wale ndugu zetu ambao tayari walishapita miaka mingi iliyopita, unaona. Ukienda kwenye nyumba nyingi sana za Wachaga unakuta makaburi yako nyumbani kwa Wachaga, unaona. Kuweka yale makaburi kuna sababu yake. Wengine wanauaga wana imitate, wanatuiga, lakini unajua ile ni sana sana ni kwa ajili kwamba kila tunapokuja mwisho wa mwaka tunahitaji kwamba tuwe wote kwa pamoja, ndugu kwa pamoja. Kwa sasa yale makaburi pale si ndugu zetu wale. Kwa sasa tunapokuja nyumbani waga tunakuja tunachinja labda mbuzi, sio mbuzi tu au ng'ombe.
Mm.
And then tunaamini kwamba ile damu inayomwagika pale, wale ndugu zetu ambao wako makaburini, ingawa walishapita muda mrefu uliopita, tunaamini kwamba wakija, I mean tukishachinja pale, wao watakuja watakunywa ile damu ambayo imekaukia pale.
Mm.
Wakishakunywa ile damu, automatically tunakuwa tumesha celebrate together. No.
Yaani ni kama matambiko mnafanya.
Ni kama matambiko. Wengi wanasema matambiko. Unajua tambiko ni lugha ambayo kidogo ina ukali, lakini tukiamua kutumia kama tafsida kupunguza ukali wa maneno pale ni kwamba ni tunafanya kitu kama vile tunasherehekea kwa pamoja.
Mm.
Sio pia tu sio kwamba tu tunashiriki pamoja kusherehekea hii Christmas au mwaka mpya, bali pia kuna vitu ambavyo unaweza ukakuta labda tunaomba, labda tunaomba mvua haijanyesha muda mrefu sana, au labda unakuta ni labda kuna mgogoro fulani kwenye familia, tukawa tunaomba kwamba naombeni muongee na Mungu huko alipo, huu mgogoro uishe, au mvua inyeshe tu jamani, njaa njaa sana huku unaona.
Mm.
Sasa tunapochinja pale na kusali na nini na nini na kufanya yale mambo yote, tunaamini kwamba wale watu wataenda kutuombea huko walipo, kwa sababu huko walipo sio kama sisi tulipo huko. Unaona, huko walipo kuna uwezo wa tofauti. Kwa hiyo baada ya vile kwanza, yani kabisa ninachoshangaa mimi ni kwamba tukishafanya vile, kile tulichokuwa tunakiomba kinatokea. Kama ni mvua inanyesha, kama ni mgogoro unashangaa umeisha.
Nyakati zetu.
Kwa historia inasemekana dua za Wachaga ndizo zilizofanya mlima Kilimanjaro ukawa mrefu. Kuna ukweli wote?
Hiyo naweza nikakanusha kidogo, lakini ni kwamba mimi naweza nikasema kwamba mlima Kilimanjaro ni mlima ambao, kwa sababu mimi nina historia ya ndani sana ya mlima huu.
Mhm.
Na pia tofauti na hivyo, nilikuwa na babu yangu ambaye pia naweza nikasema kwamba alikuwa ni, unajua Mtanzania wa kwanza, samahani kwa kutoka nje ya mada kidogo, kwamba Mtanzania wa kwanza kumpandisha mgeni mpaka kileleni au mzungu mpaka kileleni alikuwa ni Mchaga wa Marangu.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Jonas Lauo. Huyu Lauo ndo Mtanzania wa kwanza kumpandisha mgeni mpaka kileleni. Kipindi hicho waga walikuwa wanalala kwenye mapango. Sasa kipindi hicho walikuwa wanapanda na malapa. Kulikuwa hamna hizi hiking gears, unaona.
Mm.
Walikuwa wanapanda na malapa kama malapa au sendreu, tunaweza kusema sendreu.
Mm.
Wanapanda nazo mpaka kule mlimani kule, unaona. Kwa mtu akirudi amefreeze, ile freeze ni anakaa nayo hata mwezi mzima haijaisha bado mguu umekufa ganzi, unaona. Lakini naweza nikasema kwamba dua za Wachaga, turudi kwenye hii mada kwamba dua za Wachaga sio zilizofanya mlima ukawa mrefu, hapana. Lakini naweza nikasema kwamba Wachaga walikuwa wanaenda mlimani kule kwenda kusali, kwenda kuabudu kule. Walikuwa wanaamini kwamba Mungu yuko kwenye msitu mnene na ile miti, unaona, I mean kwenye ile misitu minene, ile miti na yale mawe yaliyoko kule juu, unaona. Ukipanda mlima Kilimanjaro kwa kupitia hii ruti ya Marangu, hata Machame hapa hivi kuna kituo cha kwanza ambacho kinaitwa Machame Hati, ambapo ukiwa unapanda kuna sehemu utakuta kama vile kumejengwa jengwa, kuna makaburi, alafu kuna mawe mawe fulani hivi, kwamba ni walipokuwaga wanaenda kule walikuwaga wanatoa kafara ya mtu au ya mbuzi. Sana sana walikuwa wanatoa kafara ya watu. Ndio maana huku mlimani ukiwa unapanda sana sana unashauriwa sio unapanda usiku, sababu ukiwa unapanda huku kuna vitu unakutana kutana nao mapicha picha fulani, kwa sababu unajua sisi tunaamini kwamba mtu akifa apotei kabisa, lazima ile nafsi yake bado itakuwa inaishi.
Mm.
Unaona, ndio tunavyoamini sisi. Lakini tunasema kwamba tunavyojua sisi historia ya ukweli kabisa kwamba walikuwaga wanapanda mlimani kule, wanaenda kusali kule kama kuna tatizo lolote. Sana sana unajua sisi tulikuwa tunaenda kusali sana sana ni ili kusudi migogoro iishi. Kilicholetea watu wakawa wanasali sana ni kati ya mgogoro kati ya vita vya kikabila kati ya Machame na Kibosho, na pia mvua. Tulikuwa tunaomba sana Mungu mvua inyeshe, sababu sisi ni wakulima wazuri. Sasa mvua isiponyesha yale mazao yetu yanakufa. Ushaona? Sasa sisi tulikuwa tunaenda kusali, tulikuwa tunasaliji. Kanisa letu lilikuwa ni mlima, unaona. Na pia kipindi hicho cha nyuma kwenye miti mikubwa na mawe makubwa ndio tulipokuwa tunaenda kusali.
Kwenye miti mikubwa kwa.
Ukiona panda hivi kwanza una face kuna msitu mzito mnene, unaona thick forest ambao unapoenda kule, yani ndio walikuwa wanaamini, kwa sababu labda sijui kwa nini walikuwa wanaamini hivyo, lakini walichokuwa wanakiomba kule kilikuwa kinatokea. Unajua imani bwana, imani ni imani, tuiache kama ilivyo, imani inajenga.
Ni imani inajenga.
Lakini kuhusiana na kwamba wao ndio waliofanya mlima ukawa hivyo, hapana, mlima ulitokea wenyewe. Tunasema kwamba ni miaka 2000 iliyopita. Tunasema ni baada ya mtikisiko mkubwa sana wa dunia uliotokea, ambao ni kwamba tunasema katika ule mtikisiko mkubwa sana wa dunia uliotokea ndio tukapata bonde la ufa. Au tunaona bonde la ufa ile ambao ukienda kwa upande wa Manyara kuna bonde la ufa ambalo utapita kule kubwa sana, bonde la ufa lile ndio utaliona, na ikatokea na milima mikubwa mikubwa kama vile Everest na pia milima mingine mingine kama Oldonyo Lengai na milima mingine mingine. Na pia unajua mlima Kilimanjaro ni active mountain, mlima ambao unaweza ukaerupt muda wowote. Unaona, lakini mlima ni kwamba ulitokea hivi kama ulivyo, lakini tulivyokuja sisi Wachaga kama Wachaga tukawa tunaenda kuabudu kule kabla ya kujaja dini, ambao dini ya Kikristo ambao ndio ililetwa na wakoloni kule.
Nyakati zetu.
Nimepita baadhi ya mitaa nimekuta nyumba nyingi zinapigwa rege.
Ndio.
Vipi, ni tamaduni yenu?
Ya, naweza nikasema kwamba reggae sio utamaduni wetu kuimba mziki wa reggae, hapana. Mziki wa reggae umeanzia Jamaica. Unaona, Jamaica ni mbali sana kutoka Afrika mpaka Jamaica kuna umbali sana, lakini huu mziki tunasema kwamba kutokana na kwamba wazee wetu walikuwa wanapenda sana kusikiliza hizi nyimbo. Unajua sisi kinywaji chetu cha asili ni mbege. Mbege inatengenezwa kwa kutumia ndizi ambazo zimeshaiva. Unajua sisi ni wakulima wazuri wa ndizi. Na katika ndizi kuna mgawanyiko wa ndizi, kuna zaidi ya aina 9 za ndizi. Kuna ndizi kwa ajili ya kutengenezea banana soup au mtori. Kuna ndizi kwa ajili ya kukaanga tu, tunakaanga tu, unajua. Lakini kuna ndizi kwa ajili pia ya kutengenezea mbege, ambayo ndio pombe yetu ya asili sisi inaitwa mbege. Sasa bwana, mimi nilikuwa nasema mbege kwa sababu mbege kama mbege yenyewe ni kinywaji ambacho ukinywa lazima ulewe. Ukinywa zaidi ya vikombe viwili lazima ulewe, unaona. Unajihisi kama vile uko kwenye mazingira fulani mazuri sana, unaona. Ndio. Kwa hiyo sasa Ile mbege unavyokunywa ukisikiliza kitu ambacho kinakutachi sana kwa undani, au labda ukasikiliza, unajua bwana, mziki kama mziki sio ujumbe tu unapokea. Kuna miziki ambayo tunasikiliza kwa ile biti tu tayari unajisikia bwana si Kwa sasa Wachaga wengi sana kwenye baa nyingi za mbege unakuta wameweka ile reggae kwa ajili kwamba yani ile beat yake unakuta wanacheza.
Ma feelings zinahama.
Alafu unajua sisi kama sisi wenyewe asili yetu ya mziki wetu huwaga unaitwa mbasa. Mziki wetu ile mbasa huwaga tunacheza tukiwa tumeshikana design hii, unaona, unamshika aliyeko kulia kwako na kushoto kwako, alafu mkiwa mnacheza mnakuwa mnachezesha miguu design.
Unaweza kutuimbia mbasa?
Mbasa bwana naweza nikaimba, lakini pia hatutaweza kucheza kwa sasa hivi, lakini utanisikiliza tu kwa kifupi. Nitaimba kama sekunde 10 hivi kwa sababu no, sio sekunde 10, sekunde 5, kwa sababu nitaimba kwa Kimatano. Oh Yawe kiowe, oh Yawe kiowe, na ikyo kisha kishe kiowe, mama shike andi kiowe, baba shike andi kiowe, na ikyo kisha kakishete kiowe. Yeah, huo ndo namna tu ya hiyo ni mbasa.
Mbasha hiyo ina maana mbasa ina maana nini? Maana yake ni nini?
Ya, ina maana kwamba baba na mama na ndugu zetu wote naombeni mje tuje kusherehekea wote kwa pamoja. Tuko hapa wote kwa ajili ya kusherehekea wote kwa pamoja.
Na ndo mnapo.
Na hizi nyimbo za mbasa waga zinachezwa sana kwenye sherehe kama vile ya ndoa au sherehe zile labda za mkutano, labda kama vile wa kijiji, wana kijiji wamekutana wote kwa pamoja, wanajadiliana namna gani ya kuendeleza kijiji chao.
Sawa, kuna huu msemo unasema kwamba Wachaga wanarudi nyumbani kuhesabiwa. Hivi ni kweli wakija huku wanahesabiwa au kitu gani kinatokea?
Ni kweli kwamba ukirudi nyuma kuna historia ya wana wa Israeli. Unaona, Waisraeli wana hii nani sana, walikuwa wana hii tabia sana, unaona kwamba hata ukienda kwenye maandiko ya Biblia kwamba ni wana wa Israeli kuna kipindi waliambiwa kwamba warudi ili kusudi wakahesabiwe. Unaona, wana wa Israeli waliambiwa baada ya kipindi fulani ambacho ndio kama kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametawanyika. Walipotoka kule Misri, wengi walivyofanikiwa kuondoka kule walitawanyika, kila mmoja kutafuta riziki, na wengine walihama kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu nzuri ambayo wataweza kuishi na familia zao baada ya kuweza kuescape kutoka kule Misri. Unaona, tunasema kwamba Mungu baada ya kuweza kuigawanya bahari ya Shamu na wao wakapenya salama, kila mmoja aliweza kwenda kutafuta sehemu ambayo ni salama kwa yeye kuishi. Unaona? Lakini pia hii historia iko sana kwa wana wa Israeli. Unaona, wana wa Israeli walikuwa wanapenda sana kurudi kila kipindi cha mwisho wa mwaka na kwenda kuhesabiwa. Unaona? Hata neno lenyewe lilikuwa linasema kwamba na wana wa Israeli kwa kipindi hiki na mkarudi mkahesabiwe, kila mmoja na familia yake na mke wake na wanao. Unaona, walikuwa wanarudi kwenda kuhesabiwa ili wajulikane kwamba, kwa sababu unajua kipindi kile walivyokuwa kule Israeli walipungua sana, unaona, kwa sababu ya mateso wengi walikufa, unaona. Lakini baada ya kuweza kutawanyika kule na kila mmoja kwenda kwa njia yake, unaona, walijua kwamba wataenda kuzaliana. Jamani, kuzaliwa ni kitu ambacho ni cha asili sana, kwamba kuzaliana, watu wanapokutana jinsia tofauti tofauti, kuzaliana ni kitu cha kawaida, unaona. Kwa sasa ikawa imetungwa ni kama torati sasa, unaona, kwamba ni torati kwamba kila mwisho wa mwaka lazima wana wa Israeli wakutane sehemu fulani ambao ndio Israeli yenyewe. Hii ni torati ya Kiebrania, unaona, kwamba wao wanakutana, wanahesabiwa, unaona, wanahesabiwa kwamba wameongezeka, walikuwa kiasi hiki, walikuwa wanahesabika. Jamani, tuseme wana wa Israeli walikuwa wanahesabika, walikuwa kama labda tuseme 30, lakini walikuwa kila mwisho wa mwaka wakikutana wanakuta labda wameshakuwa, tuseme labda walikuwa 20, wanakuja kukutana, wanahesabiwa, wanakuta wamekuwa 60, wanakuja wanakutana, wanakuta wako labda 100, wanakuja mpaka 1000, unaona, ili kusudi kiweze kuundwa kizazi cha Wayahudi, unaona.
Kwa hiyo Wachaga wanafananishwa na Waisraeli.
Wanafananishwa na Waisraeli, unaona, kwa sababu wote unakuta kama sasa hivi hamna Mchaga aliyeko Dar au aliyeko sehemu nyingine, wote wako Kilimanjaro sasa hivi, unaona.
Hatari.
Kwa hiyo sasa wakawa katika kufananisha kule, wakawa wamefananishwa na wana wa Israeli walivyokuwa wanarudi kila mwisho wa mwaka kuja kuhesabiwa majumbani kwao.
Pia nilitembelea kanisa la Ngusireu Nkwaruko, kanisa la kwanza kujengwa na misionari katika mwaka 1840, na niliweza kufika katika daraja la Weruweru. Niko katika daraja ambalo linaunganisha pande mbili kati ya Machame na Kibosho, na daraja hili linaitwa Weruweru, na neno Weruweru lilitokana pale wapiganaji wa Machame pamoja na Kibosho pale kulipokuwa na vita vikali, ambapo walipokuwa wanapigana Wale vile ambapo walipokuwa wanakuja wana weru weru, ndo likapatikana neno weru weru. Kufikia hapo tumekamilisha makala hii ya nyakati zetu, na leo tulikuwa tunaangalia ni kwa namna gani kabila la Kichaga linadumisha tamaduni zao. Jina langu ni Munir Mohamedy, nilikuwa na mwenzangu Melissa Michael. Tuseme bye bye. Hizi ndizo nyakati tunafanya kwa malengo, sio kwa bahati, kuskas o mpaka nyanda za kati.
Nyakati zetu. Ooh, yeah.
Nyakati zetu.